Kawaida zetu huwa tunakuja katika masomo mbalimbali na vipindi vyetu mbalimbali. Leo mbele yetu utaona nimewaletea talasimu la maajabu. Nikisema talasimu la maajabu, talasimu hii ina mambo mazuri sana. Kwa mfano, kwa mtu kama una waleti yako, basi kitu kama hichi ni cha msingi, una pochi, kitu hichi ni cha msingi sana na ni kitu kizuri sana, ili kiweze kukuwezesha wewe usikose faida au usikose mkwanju au usikose ankara au usikose mani eh? Wale wa Kongo wanaita mafuta. Sasa isifanye wewe ukose hela, usikose mafuta. Kitu kama hii aisee, hii kitu ni nzuri, hii kitu ni nzuri, ina faida nzuri sana. Kinachotakiwa kufanya ni kukitengeneza kwa muda mzuri, masaa mazuri. Kaandika talasimu ya namna hii, kisha andika vizuri, alafu chini yake ukaandika na jina lako fulani na mama yako mzazi, alafu ukakichukua karatasi hii ukatia katika pochi au ukatia katika waleti au ukatia katika mfuko wako ambao unatunza pesa. Lakini isikose pesa kuwa nayo. Unachomea udi, ubani mzuri, malashirozi unapaka vizuri, unanuia kwa ajili ya kukusaidia masuala ya kipesa, masuala ya riziki kwenda vizuri, ili mifuko yako isiishiwe pesa, ukawa nayo utaanza kuona mafanikio kwenye kazi, kwenye utafutaji wako, kwenye shughuli zako zinaenda vizuri, zinaenda barabara kwa kutumia njia hii. Njia ni nzuri sana mtazamaji, njia ni nzuri sana. Endelea kulike, endelea kushare na kukomenti, mfanyie kazi alafu mlete majibu. Ili vitu kama hivi vinaanza kufanya kazi kwa ndani ya wiki moja, ndio unaanza kuona matokeo mazuri, sio hapo na hapo. Inaanza matokeo taratibu taratibu, ndio matokeo yanaenda vizuri. Lakini ukishatengeneza, inatakiwa usiishike ukiwa uko mchafu au umefanya zinaa au umekunywa pombe. Ukienda kwenye mambo hayo lazima uoge kwanza, uwe msafi, ndio kitu chako ivushe ubani, uivushe udi, ndio itumike hivyo, ndio inafanya kazi vizuri. Lakini ukinywa pombe ukaishika, umeharibu nguvu. Ukifanya maseksi ukiwa nayo umeharibu nguvu. Masharti yake yako namna hiyo, ndivyo ifanye kazi vizuri. Kupata mawasiliano yoyote kwa kitu chochote, namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255 745382890 0657861428 au namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 745 346999. Unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza maeneo ya National au kule Dar es Salaam maeneo ya Banana na Kenya maeneo ya Nakuru stage. Kwa mawasiliano zaidi ukiwa mbali, hata kama uko Ulaya, uko Uingereza, uko Italia, uko Ujerumani, uko Oman, uko Saudia, basi vitu kama hivi ni vingi. Kuna makombe mengi ya kunywa, ya kutibu uchawi, ya kutibu majini, ya kutibu mapepo, ya kutibu mikosi, ya kuondosha nuksi, balaa, hata kama uko mbali. Basi naweza nikakutumia kitu kama hicho ukaandika na mambo yakaenda vizuri na ukaendelea kupata msaada zaidi. Inshallah.